Dear Mr. President, wewe ulitafuta kura na ukapata. Sisi tulipata rais lakini hatuna uhuru na tuna feel useless unless tunapiga kura ama tunalipa ushuru. Kwa nchi mwananchi analipa standing charges kwa kila kitu ndio MP apate sitting allowance. Kwa nchi mayouth wanauawa daily na slogan ya kifo ni only live once. Kwa nchi hakuna kazi, mayouth kila mahali inabidi wamejiandika kama Flosin Mauano. Hii gavani kama mtu ako accused innocently juu haijafanya kitu na ni baada ya miaka 5. Na mayouth wakipata kazi, nani ataenda weekday hizo mikutano? Viongozi tumeandika ndo wanatuambia tusome tujiandike. Wezi ni our leaders na ushenzi ni kungoja wajishike. Hakuna kazi, wasanii ndo inabidi wameemploy gestures. Nchi mnatumia mabilioni kupanda nyasi na wasichana wetu wanauawa Middle East wakitafuta greener pastures. Kwa nchi university education imekuwa bure, hata servants wako na masters. Kwa nchi hata Chief Justice ana cry for justice. Dear Mr. President, hakuna mtu ako sure na hii katiba, ndio maana lawyers wana practice. Hii nchi inaweza kulia ndoto. Nikigrow nilikuwa na dream ya kuwa daktari, sahii I'm just patient. Dear Mr. President, is it possible for one to commit suicide then someone else aandike his own suicide note like Sergeant Kenei? Na tukiaward Githeri man, tunakumbuka Major Serenei. Dear Mr. President, hatungekubali hiyo ndege ingie ama what's your take? Why take precautions after making careless mistake? Sasa tuna suspend learning while in real sense tunge suspend flights. Correct me if I'm wrong, but truth is it's wrong we trusted some of you with our rights. Dear Mr. President, do you know the leaders of tomorrow are dying today? Ni guts tu hakuna, but everyone has something to say. Manifesto hope hazina, our mothers have resorted to pray. Dear Mr. President, na hawa watoto wa CBC nani atawafunza hiyo A? Tumechoka. Even Rihanna doesn't want you to stay. Na thieves at night ni the government of the day. Dear Mr. President, what word means more to you? Is it the word voters or citizens? Na kama unajali, mbona wakulima hawajapata dividends? Na kama unajua wezi ni kina nani, ya nini bado unangoja evidence? Press conference na watu wanakufa, who cares for the goddamn prominence? Dear Mr. President, mbona mna create policies kwa the same hospitals hamwezi jitibu? The only local facility mna imani nayo ni Lee. Wachana na match za Ronga, ufisadi kwa serikali yako ni Z. Sasa corona itumade juu mko na deni ya kina Jet Li. Bado mabilioni zinaibiwa kwa nchi, economy ni mbaya. Kuna kitu mnajua na mtuambii. Dear Mr. President, na kama masikio si mapambo, mbona hata tukiongea hamtusikii? Dear Mr. President, thank you for building roads in cities our citizens cannot afford to live in. Thank you for appointing leaders in offices the qualified cannot qualify to sit in. Dear Mr. President, are you against or for us? Do we need to elect photographers? Do clearly leaders have lost focus? Na tunashtuliwa na nzige kwa nchi since independence, viongozi ndo wamekuwa locust. Dear Mr. President, sanaa hailipi, viongozi ndio wako na publicity stand, utadhani wamekuwa acrobat. Mwananchi ana dance to your songs, utadhani Rigobert. Track record iko beyond zero. Wenye wanaiba sana ndo tunaona kama hero. Magavana ndo the real enemy of devolution. Apart from clause ya power, nini ingine mna respect kwa hii constitution? Tumeturn blind eye kwa corruption. Si hata mngefanya kazi ndo tuone. Sasa bado mna entertain flights kurely on methali ati mgeni akuje mwenyeji apone. Dear Mr. President, but nani alisema tupige full suit? Sasa Nairobi imemove from one corrupt hand to the other. We've got love for the game but not for one another. Dear Mr. President, sasa juu tuko na deni ya China, tukuambie ukweli ama tukuache alone? Of late mmelala kwa kazi, hata wasanii wa Gengetone wamewashinda. Siku hizi wao wana perform. Kwa hii gava ina rely on results za Kipchoge. Juu evidently nyi hamna track record. Tuna entertain corona kwa nchi 2020 bado watu wanakufa na typhoid. Graduate anaendesha bodaboda, sanity iko caged. Government offices zimekuwa home for the aged. Dear Mr. President, na the stadium in Wote bado iko kama point kwa manifesto for the next election. The word our youth is used to solicit vote in any election. Dear Mr. President, vile hii serikali yako iko na ghost workers utadhani ina operate in the afterlife. Politician ni madokta na ugonjwa wa ufisadi wameshindwa kujitibu. Mtu ana mshahara milioni 1 ndio common wananchi anaita hustler bila aibu. Tuna build bridges na chini hakuna maji, juu ndo ina leak.
Hakuna mtu ako sure of their mandate, hata polisi wako 50-50 right now as we speak. Hii peace ni requiem mass, tutazika wapi economy iko critically sick? Dear Mr. President, do you know some of the people who elected you are not proud of their choices? Since wapange lines wakuchague, wanapanga even longer lines now looking for government services, na pesa ipatikani kama civil servants on weekdays kwa government offices. Mbona mnaiba na kujificha kwa dini? Na sisi sio Colgate, basi mbona mnatufinyilia chini? Na kabla to address the elephant in the room, dear Mr. President, how did it even get there? Hii relationship yetu ya kura always ends in tears. Hakuna one term president, so technically in Kenya elections huwa after 10 years. Tunaogopa Miguna kushinda corona, tumeshindwa hata kuchoose our fears. Kuna wale walivote na hawezi stomach the fact they repeated the same mistake twice. You can lie with the truth, but you can't use the truth to tell lies. We need solutions, hakuna otherwise. Time is ticking, even fools read the clockwise. Let's talk about morals. Dear Mr. President, tunaishi kwa nchi pia your deputy yako na mavice.